Mimi nikwambie kitu kimoja.
Ngoja kwanza anapiga. Zama. Ah, ndo nimefika hapa ofisini kwake. Hapo jamaa mwenyewe si unamuona kwanza ana ofisi kali unajua. Yaani hapa nimekaa upepo unapiga na nini. Anamfikishia yote nitamwambia. Sema tu ndo kama vile nilivyokuambia una kama uzalamu asaacha. Eh. Haya. Ah, hiyo haina shida anaongea naye. Nitamwambia vyote. Haya haya. Nini Mariam Basmat? Ah, sio kifuko. Wewe kwanza unamjua mtu mwenyewe vizuri yule. Mimi sina wale nimwambia ngoja anakuja hapa naweka jambo sawa. Yule anaweza akakupa hata mifuko ile mitano mingapi? Haya bwana. Bwana, eh?
Mm.
Unajua hii dunia bwana, nyie wenzetu mmeumbwa na bahati zenu. Hivyo unajua huyu mwanamke ambaye ananipigia simu ni mwanamke anayekupenda kupitiliza.
Eh.
Unajua hata ile juzi pale unasema ah, bwana naenda kufanya mazoezi weekend nini? Amba bwana umemwona yule bwana? Akamwambia mimi yule mwanangu. Jamaa nampenda sana kwa sababu smart, ana roho nzuri, ukimuona anapita zake au akirudi anarudi zake, na akiwa hana pa kwenda unamwona katulia kabisa ndani.
Mm.
Siku hizi watu wana fujo nyingi. Leo ninavyokuambia piki piki kalipa yeye kwa Festo.
Mm.
Eh, kamuta Festo bwana njoo, ah bwana huyu bwana mpeleke. Nikamwambia mimi mtaenda na ofisini nitafika, lakini nikwambie makubwa, yule mwanamke anakupenda kweli na yupo tayari kwa lolote ninavyokuambia, yaani yupo tayari kwa lolote. Ndio maana hapa wakati naongea naambia ah, basi sijui huyo Mariam Basmati sijui nini, nikamwambia ah, huyo ana shida na huo mchele utaupata vizuri kabisa. Kwanza hayo nayokufikishia, unajua nimekufikishia jambo la kutoka kwenye moyo wa mtu ujue.
Mm.
Eh, yaani moyo wa mtu ndio umetoka umenitumamie, umepita kwenye kinywa cha mdomo kama sauti tu. Na mimi ndo ndio maana nakufikishia haya.
Mm. Ah, unajua wewe Pereira, tukija kwenye uhalisia, umri wako na umri wangu tofauti.
Ndio, si ndio maana kuna vitu naona navirahisisha.
Mi mdogo we mkubwa. Sasa kwa kawaida wanasema mtoto ukimwambia mkubwa, wanasema watoto wanakuwa eh? Lakini mambo ya kitoto, mtu mzima kumwambia mtoto yanakuwa kama matusi, si ndio? Na mnakosana. Sasa sijui nisemeje. We ni kuadi?
Yaani kwa sababu ya swala la mchele, ngoja.
Mimi nimekuuliza swali, we ni kuadi?
Yaani kwa sababu ya mchele au yaani mimi ndo mimi nauliza, yaani unaniuliza swali hilo kwa sababu ya kuzungumzia mchele au kukwambia kama mtu anakupenda?
Eh. Wewe unahisi stori zako ulizokuja nazo hapa ni sawa sawa na sehemu ni sahihi kabisa kuzungumza hivyo vitu ulivyovileta hapa ofisini?
Ah, wewe mimi mwenzangu.
Ndio maana mimi nakuulizaje, we kuadi? Unajua kuadi anaijua kazi yake, na kuadi anafikisha ujumbe popote pale, hata ikiwa msibani, yeye anajua kazi yake ni ipi.
Ah, sasa
Ndio wewe nakuuliza ni kuadi, kwa sababu umeshindwa kuangalia sehemu, umeshindwa kuangalia mazungumzo ya kuzungumza. Tulichokuwa tunakijadili kingine, unaingizia ishu nyingine kwa munajili upi? Kuna sehemu yote nilokuambia nataka mwanamke, au kuna sehemu yote nilokuambia mimi nataka kuoa, au kuna sehemu yote nikakwambia mimi sasa hapa nataka mtu anayenipenda sana? We, kuna mtu anaweza kunipenda mimi kumzidi mamangu? Ndo na mimi nakuuliza, kuna mtu anaweza kunipenda mimi kumzidi mamangu?
sasa mimi nikwambie. Ah, kwanza kuna maneno mengine ukiongea watu wanachanganya.
Huyo mtu anayekwambia sijui akienda hivi akirudi akikaa hivi anakuwa peke yake, anafanyaje? Kwa sababu ananiona. Yaani huyo anafanya vyote kwa sababu ananiona. Kuna mtu mimi anioni, lakini ananiombea nifanikiwe kila siku. Huyo mimi ndo ananipenda kweli kweli. Sasa usianze kuleta vitu hivi kwenye vitu ambavyo vya msingi. Hapa tunafanya vitu vya msingi, tunajadilije ujinga?
Bwana Nanga si umesema mimi ni mkubwa. Mimi nikwambie.
Sasa mkubwa unafanya vitu vya kitoto afu unataka useme nini?
Heshima ya mama, heshima ya mama wala haina mfano wake chini ya jua.
Eh? Ndo ananipenda yule.
Ni ya kipekee.
Na ndo ananipenda yule.
Kwa hiyo lakini upendo pia wa mama pia nao una mipaka yake.
Ehe. Sana najua hilo.
Umenielewa? Yule dada mimi wala sijaona shida yake. Yule kaona
Wewe hujaiona shida yake, mimi nimeiona shida yake.
kwamba
Yaani mimi ndo nimeiona shida yake. Ukishamuona mtu mpaka anakufuatilia, kuna kitu ametarget kwako.
sawa sasa
Sasa hizo target zake sasa mimi ndo haziko kwa muda huu. Sasa kama wewe kweli unaheshimu hisia za watu, na kama kweli wewe una maono vizuri, mtu mzima, sasa yule dada mimi naweza nikamtesa.
Ili nisimtese, mwambie sasa ukweli kwamba huyo mtu kwa sasa hivi hawezi kuwa na mtu yoyote kwa sababu ana vitu vyake, ana mipango yake, ana system ya maisha anaishi ambayo yatakuumiza.
Kwanza wewe weka, sikia. Kwanza hiyo masuala sijui kama utamuumiza nini hiyo atajua mwenyewe mbele. Wewe kwanza weka utaratibu.
Sasa hapo ndo maana nasema wewe mtu mzima kweli, ndo hicho.
Weka utaratibu. Weka utaratibu.
Yaani hicho ndo kitu ambacho nakifikiria.
Wewe nisikilize mimi. Wewe kwanza weka, afu unavyofikiria utajua mbele huko.
Alafu ukishafanya hivyo, aya, vuta picha mwanao huyo. Yaani hicho unachoshauri anafanyiwa mwanao.
Eh? Kwani wewe mwenyewe mwanangu ndo atakuwa afanye kifika umri ule?
Ndo na mimi nakwambia sasa mwanao ndo anafanyiwa hicho unachokishauri mimi nikifanye kwa binti wa watu, ndo anafanyiwa mwanao.
Ah, mwanangu hawezi mimi mwanangu hawezi kufanya mambo hayo. Sasa mimi namzungumzia yule kasema mwenyewe.
Ndo mimi nakwambia sasa hicho kitu ndo mwanao anakifanya, na mshauri wake anasema kwanza weka mwanao awekwe kwanza. Wewe unaiona inakaa sawa hiyo, mtu aharibiwe maisha?
Akaona nichunganisha tena kwenye vinasaba vya wazee.
Lazima niseme hivyo kwa sababu unachokifanya wewe sio sawa. Yaani sio sawa hata kidogo. Wewe mtu mzima, wewe ndo unatakiwa umuelekeze kwamba bwana sikiliza, wewe unachotakiwa tengeneza maisha yako. Wewe unachotakiwa sasa hivi focus na vitu fulani. Huyu mtu sio mtu wa vitu hivi, huyu mtu ni vitu hivi, lakini sasa huyu mtu mlevi, huyu mtu anapenda sana wanawake, hajatulia kwa muda huu, huyu mtu sasa hivi hana wazo la ndoa, huyu mtu mwelekeze mtu ukweli, wewe tunafahamiana. Wewe sasa hivi unaweza kumwambia yani huyu hana shida, mimi mchele nitakupa, vinati nitakupa, hivyo vitu vipo, lakini sio swala la mahusiano na mtu, haiwezekani. Kwa nini usimwambie mtu ukweli?
Hebu mchele kwanza nipe na hiyo vinati nipe. Alafu mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mtu mjinga huyu. Alafu meli huwa haizami kwenye vijiji vidogo vidogo. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kwako kama nanga kivenezuela. Nipo nimesimama hivi imara. Ninayokuambia yule dada ameniainishia nikufikishie. Kosa langu mimi kukufikishia kufanya hivi.
Kosa lako umefikisha, alafu ulikofikisha sio sehemu sahihi. Yaani bora hata tungekaa baa alafu unipe taarifa hizo, au tungekaa nyumbani unipe taarifa hizo.
Wewe sasa andika kwanza namba yake.
Stoi mchele, stoi vinati, afu namba yako nafuta.
Andika namba yake, alafu hayo mwambie wewe. Ah, sawa.
Stoi mchele, stoi vinati, afu namba yako nafuta.
Sasa yote mbona sasa mbona unaingia au unatoka au unaingia au unatoka?
Ndo nakuelekeza sasa, stoi mchele, stoi vinati, namba yako wewe nafuta, kwa sababu nishaona wewe tutakuwa hatuna story.
Ah ah, sasa ukiwa unaingia
Sasa kama sisi ni washikaji au sasa sisi ni familia, familia inashindwa kuelewana. Yaani kwamba unashindwa kunielewa kwamba sasa kitu hiki ndugu yangu hapendi, kitu hiki rafiki yangu hapendi.
sasa usiwe kama kamati ya masaa 72.
Mimi ndo nishamaliza hiyo. Sio kusema labda kuna kunaendelea jambo lolote.
Ah ah. Wewe usiwe kama kamati ya masaa 72.
Yaani wewe Pereira unaona mimi kama nakutania, mimi ndo nishamaliza. Yaani hapa mimi sina chochote kinachoendelea mbele au kitakachorudi nyuma, nishakubaliana na wewe tayari. Leta vitu vya ajabu bwana.
Ah, lakini hapa si umesema mchele na vinati.
Stoi mchele, stoi vinati, namba yako nafuta. Wewe unataka unipe namba yule dada, namba yako pia nafuta kwa sababu naona wewe tayari umuhimu ushaupoteza. Tutazungumza nini tena?
Hebu sasa mimi unajua kuna jambo moja nakwambia. Umeongea vitu vingi na mimi nimekuacha kwa sababu kwanza sikugombana na wewe sitaki na sipendi.
Tushagombana hapa.
Na bado mpaka ili tuweke sawa.
Hii tushagombana. Yaani haliwezi kukaa sawa, ndio lishaisha hilo. Kwa sababu hili lingekaa sawa, wewe unatakiwa upigane vita vyangu mimi.
Ah ah.
Yaani pale kata nazungumza hivi vitu, wewe unatakiwa uelewe kwamba huyu ndugu yangu mlevi, huyu dada sio mtu wa vitu hivi. Huyu ndugu yangu yuko hivi, huyu dada sio mtu wa vitu hivi. Ina maana hapa nikienda kugonganisha hii hasi na chanya, hapa mlipuko utakotokea mkubwa, kwa sababu huyu atakuwa na vitu hivi na hivi, huyu atakuwa na vitu hivi hivi. Huyu anachokizania yeye kwa huyu sio. Wewe unanifahamu, unatakiwa useme bwana, yule mtu unavyomfikiria sio mwema kiasi hicho, sio mtu wa hivyo.
Ah, sasa uoni kama hapo nitakuwa nimelazimisha kukuzungumzia vibaya?
Hapana, kwa sababu wewe unalazimisha kumzungumzia yeye vizuri. Wewe huoni kama baya hilo? Sasa hapo mimi ungenipisha ofisini niendelee na majukumu mengine.
Mimi kaka ndo unanifukuza.
Ungenipisha ili niendelee na majukumu mengine.
Ah, sawa. Lakini mimi nikwambie.
Na usishangae ukinipigia nikakuuliza wewe nani, kwa sababu nitakuwa sina namba yako.
Ah ah. Mimi nitakupigia.
Ungenipita sasa.
Mwanamke anakupenda yule.
Si.